إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المؤمنين عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. واعلموا يرحمكم الله جل وعلا أن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. Watukufu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla waala na kumtakia sala na salamu mtume wa umma kama huu, mtume wa Allah aliyekuwa bora zaidi ya mitume wote, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kwenye aya hii ambayo tumeitanguliza baada khutbati alhaja, ambayo ni kauli yake Allah jalla wa ala, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Aya kama hii ndugu zangu ni mahimizo ya Mola wetu jalla wa ala kwetu sisi waja wake kwamba tuwe ni watu ambao tuko na juhudi na bidii na mikakati na mipangilio katika yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha ama yale mambo ambayo jalla wa ala ametukataza. Kwa maana hii ndugu zangu Waislamu, tunaingia kwenye unwani ya khutba yetu ya leo, ikiwa tunatambua sote ya kwamba hii ni Ijumaa ya pili katika mwezi huu wa Shaaban. Ina maana ya kwamba tumebakisha masiku machache mno kuweza kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo imekuwa haja ni kubwa watu kuelekezana, watu wakumbushane juu ya baadhi ya mambo ambayo Muislamu aweze kuyapatia kipaumbele katika masiku kama haya, ili kwamba awe ni mja ambaye sayantafiu bihadha shahri mubarak, aweze kunufaika na mwezi kama huu ulioko mbele yetu. Ndugu zangu Waislamu, unwani ya khutba yetu nasema madha ma qabla Ramadhani, kuna nini kwenye haya masiku machache yaliyobakia kabla kufikia ndani ya Inna min rajahati aqli al-abdi wa zakaihi akhdhuhu al-uddati wal-istidadi waz-zadi lima yuwajihuhu wa yastaqbiluhu min umuri hayatihi liyafuza wa yanjaha. Miongoni mwa ishara za kuonesha kuiva kwa akili ya mtu na kuonesha ujanja wa mtu kwamba huyu mtu ni mjanja kweli kweli, bwana. Miongoni mwa ishara za mtu kama huyo aliyokuwa mjanja na aliyoiva akili yake ni pindi utakapomuona mja kama yule anachukua maandalizi na anajipanga vizuri kabisa, yajipanga, yachukua maandalizi kwa kuwa mbeleni kwenye masiku au kwenye muda unaofuata kuna jambo muhimu katika maisha yake, na kwenye jambo kama lile yeye hapendi kwamba aweze kufeli. Sasa chukua maandalizi ili kwamba wakati wa ile shughuli au wakati wa ile jambo ukifika aweze kuwa ni mtu ambaye atapita na atafaulu. Hiyo ni mojawapo, ndugu zangu, miongoni mwa alama za kuonesha akili ya mtu kwamba imeiva vizuri. Basi ikiwa hii ni akili ya mtu yoyote yule, basi famin dhakai almuslimi wa zakaihi, itakuwa basi kinyume chake ni kwamba, au kwa namna nyingine ni kwamba Muislamu naye vile vile pia Muislamu ambaye ni Muislamu kikweli kweli, ukitaka kutambua Muislamu ambaye akili yake tena yeye ni mjanja na akili yake imeiva, akhdhuhu al-uddati, ni kuchukua kwake huyo Muislamu maandalizi, wa tawfiqi rabbihi alayhi, na kutafuta tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, akaomba tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala lima yastaqbiluhu min mawsimin min mawasimi alkhairi walfadli walbarakati walihsan. Iwapo huyu Muislamu anajua kwamba baada ya muda mfupi nitaingia kwenye msimu mkubwa, msimu mzito, msimu wa kheri, msimu wa baraka na msimu wa ihsan, Muislamu kama huyo anachukua maandalizi ili kwamba asikose zile ihsani za ule msimu, asikose baraka za ule msimu, asikose kheri zote ambazo ziko ndani ya ule msimu ambao Jalla waala amemchagulia mja kama huyu. Ndugu zangu Waislamu, wa min hadhihi almawasim, na miongoni mwa misimu kama hiyo ambayo Muislamu aliyo na akili awe na hali kama hii ya kuchukua maandalizi na kujipanga na tahdhir alkamil, ni msimu huu ndugu zangu ambao tunauelekea. Kwa hiyo kwenye hutuba yetu ya leo tunasema kwamba ni yapi mambo muhimu ambayo Muislamu aweze kuyapatia kipaumbele kama maandalizi yake katika mwezi huu unaokuja wa Ramadhani, ili kwamba asifeli bali afaulu, asikose bali apate yale yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iddakharahu fi hadha al-mawsim al-karim, yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyaficha na ameyaweka katika msimu kama huu, msimu mtukufu. Ndugu zangu Waislamu, Amr ibn Qais ahad salaf amesema maneno haya ambayo yakiingia kwenye akili ya Muislamu aliyekuwa mjanja atajua kwamba ipo haja Muislamu achukue maandalizi. Anasema Amr ibn Qais, tuba, amekuwa vizuri na amefaulu, liman aslaha nafsahu qabla Ramadhani, yule ambaye atairekebisha na ataisafisha nafsi yake kabla hajaingia mwezi wa Ramadhani. Ina maana kwamba Muislamu achukue maandalizi, na miongoni mwa hayo maandalizi ni kusafisha nafsi yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe na Mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe na Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe na ndugu zako Waislamu. Safisha nafsi yako kabla Ramadhani ili kwamba uweze kuandaa mazingira mazuri ya kuweza kufaulu na kufaidika na mwezi kama huu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza miongoni mwa yale maandalizi ambayo Muislamu aweze kuyachukua, jambo la kwanza kabisa, wanatuambia wanazuoni ya kwamba Muislamu yeyote ambaye anatarajia na yataka kheri za mwezi wa Ramadhani hatozipata ila kwa jambo hili. Kwanza, Lakini miongoni mwa zile kumbukumbu za wanazuoni kwa watu wao walivyowakumbusha juu ya utukufu wa mwezi kama huu wa Ramadhani, anasema mwanachuoni Al-Allama Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, anasema bulughu shahri Ramadhan, tambua ewe Muislamu ya kwamba iwapo Allah jalla waala atakupatia umri hadi ukafika na ukaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa siyamihi, na ukajaliwa ukafunga mwezi kama huo, tambua ya kwamba mambo hayo mawili, kuufika mwezi wa Ramadhani na kuufunga na kusimama pia vile vile, nematun adhimatun ala man aqdarahu Allahu alayhi, hiyo ni neema kubwa, ni neema kubwa kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewezesha kuitambua na kuipata neema kama hiyo. Leo ni wangapi katika ndugu zetu, majirani zetu tunaowajua, lakini Ramadhani ya mwaka huu hawataipata kwa sababu tayari washaenda mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tutambue ya kwamba miongoni mwa fadhila za mwezi huu wa Ramadhani kwamba hakuna mwezi ambao Muislamu kuupata na kudiriki ni neema kubwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waqala Ibn al-Jawzi rahmatullahi ta'ala alayhi, na akasema Abu al-Faraj Ibn al-Jawzi rahmatullahi ta'ala alayhi. Tuyasikie ndugu zangu maneno kama haya hawa wanazuoni. Anasema Ibn al-Jawzi, tallahi, na hapa na Mwenyezi Mungu jalla waala, lau qila li ahli al-quburi, lau itatokea waambiwe na waulizwe wale waliolala kwenye makaburi waliokufa katika Waislamu, madha tatamannauna, kitu gani nyinyi mwatamani lau mtarejeshwa katika dunia mkakifanye, mkakitekeleze, mkapatiwe, ili kwamba murekebishe na mtengeneze maisha yenu ya hapo kaburini. Sasa hivi mwaishi maisha ambayo mwajua nyinyi. Je, lau mtapatiwa chance mrudi duniani mkajiandae tena maandalizi muhimu mazuri kabisa ambayo yatatengeneza makaburi yenu yawe riyadhu min riyadhil janna, mabustani miongoni mwa yale mabustani ya Allah peponi. Mwatamani nini nyinyi? Anasema Ibn Jawzi, latamannau yawman min Ramadhan, wasingetamani kitu chengine, wasingetamani chakula vizuri wala majumba mazuri wala vipando vikubwa vikubwa, hapana, la latamannau yawman, wangalitamani tu siku moja min Ramadhan. Hatusemi wanatamani mwezi mzima wala kumi la kwanza au la mwisho au makumi mawili, la. Wale waliokufa ndugu zangu Waislamu, kwa kuwa mwezi huu uko na utukufu mkubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukijaliwa na Allah kuipata siku moja ndani ya mwezi wa Ramadhani, itumie vizuri, kwa sababu waliokufa wanatamani hiyo siku moja waipate. Tayib, wakiipata watafanyaje? Watalala? Watakuwa ni kutembea masokoni kutafuta mafutari kutwa nzima? Je, watakuwa ni watu ambao wana shughuli za mambo ya kiupuzi, mipira, makarata, madraf, kadha wa kadha? La, wanatamani hiyo siku moja waimalize kusoma Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanatamani hiyo siku moja waweze kutekeleza ibada za Allah za faradhi misikitini kwa jamaa. Latamannau yawman min Ramadhan, wangalitamani japo siku moja ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ndugu zangu Waislamu kuonesha utukufu wa mwezi kama huu. Kwa hiyo basi, ikiwa huu mwezi utukufu wake ni huo, kwamba mpaka waliokufa watamani wapatiwe siku moja, sisi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bimanihi wa karamihi wa nasaluhu dhalik, ametuneemesha, tumuomba Allah tuneemesha tufikishe katika mwezi kama huu, lazima tujipange namna gani tutaweza kuyamaliza yale masiku 30 au 29 katika kheri ya mwezi kama huu mtukufu wa Ramadhani. Qala Ibn Qayyim, dhalikum al-alim al-qayyim fi kitabihi al-Qayyim. Mwanachuoni Ibn Qayyim anasema, man salima lahu Ramadhan, yule Muislamu ambaye Ramadhani na aifunge vizuri na asimame vizuri na asome Qur'ani kwa uzuri, yani asipoteze katika mwezi huo wa Ramadhani, ikasalimika Ramadhani yake na mapungufu kama hayo, salimat lahu sairu sanatihi, mja kama huyo itakuwa alhamdulillah ashaweza kusalimisha mwaka wake wote, ushakuwa safi, ushakuwa salama mwaka mzima. Ndugu zangu Waislamu, hadi maneno ya wanazuoni mbalimbali, lakini turudi kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi amebainisha utukufu wa mwezi kama huu, ili kwamba tupate motisha na tupate nguvu ya kuchukua maandalizi ya hali ya juu juu ya kudiriki kheri za mwezi kama huu. Amepokea mwanachuoni al-Imamu Tirmidhi na vile vile Imamu Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi ta'ala alayhi, Imamu Sunnati al-Mubaddal katika musnad yake kwenye kwa hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anasema Abu Hurairah, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ndefu, lakini mahali shahidi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumzia fadhila za mwezi kama huu wa Ramadhani, kwamba unapoingia mwezi wa Ramadhani hufungwa milango ya motoni na hufunguliwa milango ya peponi, na wale mashetani wakubwa nao pia vile vile hutoka kwenye nyororo wa hakadha. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila usiku hunadi, kila usiku Mwenyezi Mungu hutangaza huacha watu huru na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume akasema mwisho wa hadithi kama hii, wa yunadi munadi, na hunadi hulingana, huita mwenye kulingana, yani min malaikatihi subhanahu wa ta'ala, katika malaika wake Allah subhanahu wa ta'ala. Munadi malaika kama huyu akasema, ya baghi alkhairi aqbil, ewe mpenda kheri, ewe muhsin unayependa ihsan, huu ni mwezi wa kheri, si mwezi wa kupoteza. Ukiwa na ihsani zako na khairati zako, huu ndio wakati wa mavuno. Aqbil, njoo ingia kwenye mwezi kama huu wa mashindano ya kheri. Wa ya baghi ya shar, na ewe mpenda shar, aqsir, komeka na sita na badilisha mwenendo wako, kwani huu sio msimu wala sio wakati wa kuimarisha na kuyakuza mambo ya shari na kuyashikilia mambo ya shari. Yote haya ndugu zangu Waislamu yanaonyesha kwamba utukufu wa mwezi kama huu wa Ramadhani ambao uko mbele yetu ndugu zangu Waislamu ni utukufu wa hali ya juu. Yahitajia Muislamu achukue maandalizi ili kwamba asikose wala asipoteze katika mwezi kama huu. Hata Ramadhanu mazra'atul ibad, Ramadhani ikija huwa ni sehemu ya waja kulima na kuitafutia mavuno. Watathhiri qulubi min alfasadi, na mwezi wa Ramadhani ukija ndugu zangu huwa ni mwezi na ni chance na ni msimu wa Muislamu kutakasa na kusafisha moyo wake. Faaddi huquqahu qawlan wa fi'la, jitahidi ndugu yangu Muislamu, kufika mwezi wa Ramadhani uweze kukamilishia haki zake za kimaneno, kusoma Qur'an, kuleta adhkar, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wa fi'la, na kivitendo. Hifadhi swala zako tano za faradhi, hifadhi, usipitwe na salawatu qiyam katika mwezi kama huo, kwani ni mambo pekee ambayo yanapatikaniwa kwa mahimizo zaidi ndani ya mwezi kama huu. Wazadaka fattakhidhahu lilmaadi faman zaraa alquluba wama saqaha taawaha nadiman yawma alhasadi. Thaniyan, ndugu zangu Waislamu, jambo la pili katika mambo ya maandalizi kabla mwezi wa Ramadhani, wanatuambia ahlul ilmi ya kwamba atadarru ila Allah, ni Muislamu ambaye akili yake imeiva vizuri na amejua utukufu wa mwezi kama huu ni gani, basi amlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukithirisha dua, maombi, wataubati wal istighfar, na kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuleta istighfari kwa wingi kabla ya Ramadhani kufika, ili kwamba ikifika Ramadhani awe katika hali nzuri, amejitakasa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna al-maasi, kwani hakika ya maasi ya yale ambayo tumeyafanya katika masiku na miezi hii ambayo iko kabla Ramadhani, tuzilu ni'ami, Kama ya raka ngapi? Wangapi katika sisi ndugu zangu Waislamu, Ramadhani zinakwenda zinarudi, tunapita na mawasi au na khairati kama hizi. Watu wako wapi? Kwenye mahoteli, kwenye mikahawa, kwenye mizunguko huku na huku. Wenzi wao wanamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, wanamlilia ihdina sirata almustaqim, wengine hata habari hawapati. Kwa nini? Kwa sababu ya mambo kama haya. Bali ahaduhum qala, bali mmoja salafu anasema kwamba hilo dhambi moja sio kwamba litakunyima wewe kisimamo cha usiku mmoja, bali anasema kwamba mimi nilifanya dhambi moja, nimejichunguza nikaona kwamba dhambi hilo moja lilikuwa ni sababu ya mimi kunyimwa na Allah subhanahu wa ta'ala kusimama usiku sitata ashhurin, miezi 6. Haulai kanu salaf, hawa ndio wema waliopita ndugu zangu Waislamu, ambao walikuwa wakifanyia nafsi zao muhasaba, wanajua kwamba nikinyimwa kheri hii kwa sababu gani na nikipata kheri hii kwa sababu gani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, maandalizi ya mwezi kama huu yafaa kwamba tumlilie Allah subhanahu wa ta'ala kwa dua na al-istighfar na at-tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuingie tukiwa tuko safi, ili tupate wepesi wa kutekeleza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka ndani ya mwezi kama huu. Qaddim li nafsika tawbatan marjuwatan qabla al-mamati wa qabla habsi al-alsuni, badir biha ghalqa an-nufusi fa innaha dukhrun wa khunun lilmunib al-muhsini. Barakallahu li wa lakum bil-Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah al-ali al-arfa'i wa jami' al-ashya'i wal-mufarriqi dhi an-ni'am al-wasi'ati al-ghazira wal-hikam al-bahirati al-kabira. Thumma as-salatu was-salamu ad-da'im ala ar-rasul al-qurashi al-khatim wa alihi wa sahbihi al-abrar al-haiz maratib al-fakhar. Ibadallah, أوصيكم ثانيا وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. عباد الله, jambo la mwisho kwenye khutba yetu ya leo, katika mambo muhimu ambayo Muislamu aweze kujipanga nayo kabla kuingia kwenye msimu kama huu wa Ramadhani, bali si Ramadhani tu, bali msimu wowote katika misimu ya kheri. Jambo la tatu, ndugu zangu Waislamu, an-niyatu sadiqa as-saliha, jiandae kwenye mwezi huu wa Ramadhani kwa maandalizi ya kuwa na nia, maazimio mema, maazimio mazuri, tena maazimio ya kikweli, sio weke maazimio ya danganya toto, la, eka maazimio ya kheri mazuri tena ya kweli ambayo uko na uwezo nayo. Na katika hilo ndugu zangu Waislamu, kuna kheri kubwa kufanya hivyo. Eka azimio kwamba kwenye Ramadhani hii swala za faradhi zote takriban 150 nitakuwa nikiziswali kwa jamaa kuanzia mwanzo wa takbiratul ihram. Eka azimio jingine kwamba baada ya swala ya kama ya faradhi insha Allah taala nitajipatia wasaa wa kukaa kuleta adhkari zile za baada salati fariidha. Alhamdulillah, nia njema hiyo. Eka nia nyingine insha Allah taala, Ramadhani hii biidhnillahi alkarim sitopitwa abadan na salatu tarawih, swala ambayo kwa mwaka mzima inakuja ndani ya mwezi mmoja. Itakuwaje nipite mara hii? Haitonipita insha Allah. Eka nia kama hiyo. Eka nia nyingine insha Allah taala, Ramadhani ya mwaka huu nitajitahidi uwezavyo nilishe waliofunga. Tafdiru saimin. Nia kama hizi ndugu zangu Waislamu ziko na faida kubwa. Tuyasikilize au tusikilize bishara kama hii ya al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, bishara ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, imamu sunnati al-mubajjal, as-sabiru fil mihna wa-thabitu fil fitna. Bishara kama hii Imamu Ahmad aliichukua.
Wa Kiislamu. Anasema mwanawe kama huyu Abdullah, qultu li abi, siku moja nilimwambia babangu, yani Imam Ahmad, ausini, babangu, naomba unipatie wasia. Wewe ni mwanachuoni mkubwa, naomba unipatie wasia, ewe babangu. Twadhania kwamba alisemaje? Je, alimpatia wasia kuanzia asubuhi mpaka jioni au nusu siku amemkalisha patia wasia masaa mawili? La, wasia wa Imamu Ahmad kalimatun qalilatun lakinaha adhima, wasia maneno machache lakini yaliyokuwa na uzito wa hali ya juu. Alimwambia Imamu Ahmad mwanawe kama huyu Abdullah, ya bunayya, ewe mwanangu kipenzi, wasia wangu ulioniomba nakwambia hivi, inwil khaira, kila leo, kila siku na kila wakati kwenye moyo wako kuwa na nia ya kufanya kheri, kuwa na nia ya kheri, kuwa na nia ya kufanya wema. Kwa nini? Ukiwa na nia ya kufanya hiyo kheri, fa innaka, ukiwa na nia kama hiyo, la tazala bi khairin, hautoacha, hautokatikiwa na thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kule kunuia kheri tu, thawabu zinaanza kukumiminikia. Fa innaka la tazalu bi khairin ma nawaita alkhair. Maana yake ni maneno kama haya, ndugu zangu, kwa ufupi ni kwamba unaponuia kheri wewe kwa ukweli kabisa, Mwenyezi Mungu anakulipa kwa ile nia yako jema moja, anakulipa kwa ile nia yako thawabu moja. Sasa kila swala unalipa thawabu hata kama haujafanya. Kisha ukija ukifanya sasa, Mwenyezi Mungu anakulipa 10, yani moja kwa 10 au moja kwa 700 na kuendelea. Hiyo ndio maana yake. Kwa ndugu zangu Waislamu, tuweze kujiwekea kheri kama hizi na maandalizi kama haya, ili kwamba tusipitwe na kheri za mwezi kama huu. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amelibainisha hili kwamba yule ambaye atakuwa ni mwenye kunuia kheri kisha kheri kama ile asifanye kwa sababu za ambazo za kibinadamu, basi Mwenyezi Mungu atamlipa jema moja, na ukishafanya utalipwa moja kwa 10 au moja kwa 700 na kuendelea. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nyakati hizi tatu ni muhimu sana kuzizingatia na kuzipatia uzito, ili kwamba yawe ni maandalizi yetu ya mwezi kama huu wa Ramadhani, hasa huenda ikawa kwamba Ramadhani hii ni Ramadhani yetu ya mwisho, ni Ramadhani ambayo tutafaidika nayo zaidi kuliko ni hata Ramadhani zilizopita tangu tuanze kufunga. Allahu a'lam bidhalik. Kwa ndugu zangu Waislamu, asalullah alkarim an yaj'alani wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma sallimna bi Ramadan wa sallimhu lana wa tasallamhu minna mutaqabbala. Ibadallah, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu.